Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku. Tunakupenda sana, karibu sana. Kwa wale waliobahatika kwenda kuhiji Jerusalem, bila shaka watakuwa wanalifahamu kanisa kongwe sana ambalo linafahamika kama Sepulchre, lililojengwa mnamo mwaka 326 likiaminika kuwa ndimo lilipokuwa kaburi la Yesu Kristo pamoja na eneo ambalo Yesu aliweza kusulubiwa. Ukitizama kwa umakini katika moja ya madirisha ya kanisa hilo utaona kuna ngazi. Ni ngazi iliyokuwepo hapo kwa zaidi ya miaka 250 kiasi cha kupewa jina la Immovable Ladder, yani ngazi isiyohamishika, kwani imekaa hapo tangu mwaka 1757. Sio kwamba imeshindikana kutoka hapo, la hasha. Ipo hapo kwa sababu maalum, na huenda endapokuwa itaondolewa, basi kuondolewa kwake kutaweza kuzusha hali ya machafuko ndani ya kanisa la Sepulchre au Jerusalem kwa ujumla, kwa sababu ngazi hiyo ipo hapo kwa sababu za kiimani na kisiasa. Uwepo wa ngazi hiyo maeneo hayo ndio kuwepo kwa amani na utulivu katika jiji takatifu la Jerusalem na kanisa takatifu la Sepulchre ambalo limebeba historia ngumu sana, lakini historia tamu yenye kuvutia kiasi kwamba ili uweze kuielewa historia hii inabidi uanze kwanza kuelewa historia na matukio katika mji wa Jerusalem. Kabla sijakujuza mambo mengi, nikwambie kwamba kanisa hilo linamilikiwa na Wakristo wa madhehebu zaidi ya matatu, ingawa aliyekabidhiwa kushika funguo za kanisa hilo ni Muislamu kutoka katika familia ya Kiislamu. Naona sasa unapata picha ya jinsi kanisa hilo lilivyo na historia ngumu na historia tamu yenye kusisimua. Na ugumu huo umesababishwa na historia ngumu ya mji wa Jerusalem, mji ambao karne na karne umekuwa ukigombewa na madhehebu ya kidini, huku kila dhehebu likijiona kuwa lina haki na linastahili kuumiliki mji huo. Na yote hiyo ni kwa imani ya kwamba hapo ndipo palifanyika matendo matakatifu ya mitume na manabii wao. Kwa mfano, Wayahudi wao huchukulia Jerusalem kama ni eneo ambalo Abraham alimtoa sadaka mwanaye Isaka, eneo ambalo Daudi alianzisha mji, eneo ambalo Mfalme Suleimani, Zerubabeli na Herodi walijenga mahekalu na wanaamini kuwa bado kutajengwa upya hekalu lingine, ambapo Wakristo nao hupachukulia Jerusalem kama ni eneo ambalo Bwana Yesu Kristo aliweza kuishi, akafundisha na pia akafa na kuweza kufufuka katika maeneo hayo, ambapo pia Waislamu nao hupachukulia Jerusalem kama ni mji wa tatu kwa utakatifu baada ya mji wa Maka na Medina, ambapo Mtume Muhammad alitua kusali akiwa katika safari yake ya Isra, ambapo pia hapa ndipo kwenye msikiti mtakatifu wa Al-Aqsa. Kwa kifupi niseme tu kwamba Jerusalem ni mji ulioteka hisia za waumini wa dini ya Kiislamu na Wakristo. Ndiyo maana migogoro ya kugombea umiliki wa maeneo ya Jerusalem umekuwa ni mkubwa mno kutokana na kila dini kupachukulia hapo kama ni mahala pake patakatifu. Ni kwa muda mrefu sasa watu wa dini zote hizo wamekuwa wakiishi hapo Jerusalem, licha ya mji huo kupitia vipindi tofauti tofauti vya kihistoria, ikiwemo kuvamiwa na kuchukuliwa mateka na watu kutoka katika dola ya Ashuru, lakini pia ujio wa Wagiriki na Waajemi, vita vya msalaba, utawala wa dola ya Kiislamu ya Ottoman, lakini pia kuanzishwa kwa taifa la Israeli na mengine mengi ambayo yashawahi kuukumba mji wa Jerusalem. Lakini moja kati ya maeneo ama majengo yenye mvutano mkubwa sana ni jengo hili ambalo unaliona na kulitizama. Hili ndilo kanisa takatifu linalofahamika kama Sepulchre au kwa Kiingereza huitwa Holy Church of Sepulchre. Historia ya kanisa hili imeanza mwaka 326 wakati wa utawala wa Mfalme Konstantini wa dola ya Rumi, ambaye aliamua kujenga kanisa hilo ikiwa ni baada ya kuitambua rasmi dini ya Kikristo. Ifahamike kwamba kabla ya kujenga kanisa hilo kulikuwepo na hekalu la kipagani lililoweza kujengwa na Mfalme Hadrian wa dola ya Rumi. Lakini ifahamike kwamba kabla ya kujengwa kanisa hilo kulikuwepo na hekalu la kipagani ambalo lilijengwa na Mfalme Hadrian wa dola ya Rumi kwa ajili ya kumtukuza Jupiter ambaye alikuwa ni mmoja kati ya miungu ya Kirumi, ambapo alipokuja Constantine yeye aliamuru paweze kubomolewa hekalu hilo na kutangaza kwanza ujenzi wa kanisa la Sepulchre ama kanisa takatifu la Sepulchre, ambapo ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Inaelezwa kwamba wakati wanafukua udongo kwa ajili ya ujenzi, waliona pango ambalo waliliamini kuwa hapo ndipo lilipokuwa kaburi la Yesu Kristo. Lakini kanisa hilo likaweza kubomolewa mwaka 614 pale Jerusalemu. Ilikuwa ni kipindi ambapo Jerusalemu ilivamiwa na dola iliyokuwa inafahamika kama Sasadin. Ingawa miaka 16 iliyofuata Mfalme Heraclius wa dola ya Rumi alilikarabati upya kanisa hilo, ambapo likainuka na kusimama imara tena, kanisa la Sepulchre lenye historia nzuri na historia kubwa sana.
Lakini kuna kitu kinaitwa religious tolerance, yaani ustahimilivu hususan kwa dini ya mwenzako. Mfano, unapoona mtu wa dini ya Kiislamu anaishi vizuri sana na mtu ambaye anaabudu katika dini ya Kikristo, hiyo ndiyo tolerance ambayo unazungumzia, ustahimilivu katika dini. Unapoona msikiti unajengwa kwenye jamii ya Wakristo na amani na tawala, hiyo ndiyo tunaita tolerance religious. Unapoona kiongozi wa serikali Mkristo na anajumuika vizuri na Waislamu, hiyo ndiyo tunaita religious tolerance. Miaka ya 638 Yerusalemu ilitawaliwa na Waislamu, lakini aliyekuwa kiongozi wa Kiislamu aliweza kuruhusu Wakristo waendelee na ibada zao katika kanisa la Sepulchre, kinyume na matarajio ya wengi ambao walidhani angeamuru kanisa liweze kubomolewa. Na huu ndio mfano wa uungwana na religious tolerance. Kuna story ambayo inaeleza kwamba askofu mmoja wa kanisa la Sepulchre alikuwa akimtembeza umma kwenye eneo la kanisa la Sepulchre. Mara muda wa karifa wa kuswali ulipofika, askofu akaandaa mahala ndani ya kanisa ili kalifa aweze kuswali. Ila kalifa alikataa kuswali katika eneo la kanisa, akisema kwamba endapo atafanya hivyo, wafuasi wake wangeweza kutafsiri vibaya kitendo hicho, wakizani kinalenga kugeuza kanisa kuwa msikiti, kitu kitakachozua mtafaruku mkubwa sana. Badala yake, kalifa alisogea hatua chache kutoka pale lilipo kanisa la Sepulchre na kisha kufanya swala katika eneo hilo, ambapo miaka ya baadaye palikuja kujengwa msikiti ulioitwa Masjidi Ali Umar kwa kumbukumbu yake toka kipindi hicho alichoweza kuswali. Hatimaye karne zikapita hadi ilipofika mwaka 1009 ambapo kiongozi aliyefahamika kama Kalif aliyekuwa ni kiongozi wa dola ya Fatimid, katika kampeni yake ya kueneza Uislamu aliamuru kubomolewa kwa kanisa la Sepulchre. Ingawa baada ya mazungumzo na utawala wa dola ya Rumi Mashariki, kalifu mpya aliyekuwa anaitwa Ali Az-Zahir aliweza kuruhusu kujengwa tena kwa kanisa la Sepulchre ambalo ujenzi wake ulimalizika mnamo mwaka 1048 wakati wa utawala wa Mfalme Konstantini wa tisa ambaye alikuwa akimiliki dola ya Rumi. Naam, hiyo ndiyo historia fupi kuhusu kanisa tukufu la Sepulchre linalopatikana katika mji wa Jerusalem. Katika makala ijayo tutaenda kuzungumzia ni namna gani kanisa hilo liliweza kusimamiwa na madhehebu sita ya Kikristo na ilikuwaje hadi funguo za kanisa hilo zikaweza kushikiliwa na Muislamu, na tutaona ni kwa nini ngazi ile haijaweza kuhamishwa tangu mwaka 1757. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa, tutakapokuwa ninakuletea makala nyingine kuhusiana na mwendelezo wa makala hii, na utakuwa ni mtu wa kwanza kuitizama makala hii. Karibu sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey.